Mohamed Mshee na mimi ni Mshirazi.
Humu mote humu ulikuwa hamna mfalume humu. Mfalume ni aliyekuja ni Mshirazi, ndiye alianza kushika humu.
This coast inspired many writers, as the ancient buildings, caves, and skeletons is a testimony of the archived history. The same coast which for centuries the sailors who plied the commercial routes between Asia and eastern coast of Africa in 800 AD led to prosperous city-states flourish along the eastern African coast such as Kilwa, Sofala, Mombasa and Malindi. Only the strongest and best adapted surviving tribes have lived long enough to tell the story of what happened here. Our journey to unearth the hidden treasures starts in Bodo Village, Kwale County, the saline land inhabited by the Shirazi people, a Swahili-speaking ethnic group believed to have Persian and Arabic roots.
Walitoka Arabuni wa Shirazi kwa sababu ya kukimbia vita Iraki na Irani. Sisi ni Wairaki kule kwa kina Saddam Hussein. Walipokuwa sasa wateta wakashindwa wa Shirazi, ni wale wa Iraki ndio wakaanza kuondoka. Sasa Washirazi mwanzo wao walitoka huko Arabuni. Milango iliyokuja huku, hii sehemu hii sana ni mlango huu mmoja, na mlango wa pili ndio uliokuwa mfalme.
However, the Kifundi, a Shirazi Swahili dialect, is best described as a syncretic language that blended Sabaki Bantu, Komoro, Pokomo, Iranian, Arabic and Indian words and structure reflecting the syncretic fusion of people from diverse backgrounds that form the Shirazi people.
Sasa sisi rahatarishiwa babu. Mwana kumbarabikira mwana Kishirazi wa Shirazi, maana hivyo wakakimbia kule kuna jisiwa mpaka wengine wakajitia visimani, rasikia hapo Shirazi. Sasa hivi sasa kuja masukuli, yani watoto kusoma shule au kusoma madrasa au kuchanganyika na watu. Hivi sasa nikisema watoto wengi wa Kishirazi hapa kwetu wazungumza Kiswahili. Baba nifanye nini? Baba ni hivi. Kwa sababu ile lugha yatoka kidogodogo na iko karibu na Uswahili, hata ukizungumza yatoka kidogodogo, watu haiji katika ile position. Lakini Mshirazi akizungumza Kishirazi, wewe pia utapenda kile Kishirazi asilia, utapenda kwa sababu ni lugha ambayo waweza kuelewa mengi. Ukitulia utaelewa, lakini utafurahia ile fluent ambayo, lakini hivi sasa haiko kabisa. Kaa hivi sasa tuambia kaa ili wewe uketi yani, lakini Mshirazi mwenyewe alikuwa asemi kaa kechi.
Saa hii hata wale wazee wangetoka saa hii na kusikia vile tunavyozungumza sisi ambao tunajifanya labda bado tuko na hiyo chembe chembe, watasema hata kimekoseka sana tu, kwa sababu kuna mambo mengi tumeyaweka kwa Kiswahili zaidi.
Sasa wale wote waliozaliwa hakuna tena, waliobaki na hao wengine hawawezi kujua ile lugha. Walikuwa wataka wafundishwe ile lugha na hawakufundishwa. Wale walikuwa wakijua wote hawako.
Since the Persian traders were dominant at the coast in the early centuries of the second millennium, many Swahili patricians, including Shirazi, adopted Persian cultural motifs and later claimed a distant common ancestry. Marriage unions are done between cousins with the total adherence to Islamic customs.
Ikiwa babangu ana ndugu yake wa kiume yoyote, akiwa ni mkubwa akiwa ni mdogo, basi aweza kunioza mimi, kuoza mtoto wa ndugu yake, au shangazi yangu ndugu yake baba yangu wa kike, mimi mtoto wake naweza nikaoa. Na si ati pengine naweza kidini ya kubali na kimila. Sasa tuliinsist zaidi sisi kuwa tuoane hivyo kwa sababu ya kuchunga hali za kifamili, lakini hasa sasa tulikuwa tuweka kifamili, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, kwa sababu pengine ya sisi tunasema akili famili ile pana umaarufu fulani.
Hii yetu. Kwa hivyo tusioze mtu nje, umaarufu wetu ukatoka na tukachukua upumbavu wa kule tukaweka nyumbani.
Lakini sana ni mwana mjomba ndio sana. Hata mimi Bakari Kondo ni mwana mjomba Simba.
Babu yangu mimi alioa mkoi wake, baba yangu akaoa mkoi wake, mimi nilifika nikaoa mkoi wangu.
Babangu alizaliwa Funzi, mamangu alizaliwa hapa Bodo. Babangu akamuoa mamangu kama mtoto wa shangazi lake kama ulivyoambiwa. Mimi nimeolewa na mtoto wa shangazi yangu. Sasa hii niko na miaka 45 tangu niolewe. Sasa wale watakapokuja huku wanaenda kwa wale kwa wazee wa yule msichana, sasa wanakuja kutafuta bibi. Hata wewe mwenyewe unaweza hata usishauriwe, hujui pia, lakini baada ya kuwa wameelewana wazee, na wewe ukija ukiambiwa unakuwa sawa kwa wakati huo na unaridhika, kwa sababu wazee wameridhiana, wao ndio wanakuchagulia mahali utaenda kuishi. Na atakapokufa bwanake huwa tunakaa eda miezi 4 na siku 10. Atakapotoka hapo, sheria na mila pia inamruhusu aolewe na bwana yoyote ambaye atamkuja mtake. Sio lazima tena hapo hapo kwa familia. Kwa mila yetu si hivyo.
Lakini katika sisi kila generation ikianza kuja modern, haya mambo yawayatatiza, kwa sababu zile familia hazifuati tena udini sana, hazifuati tena mila sana. Sasa huwa family zaishilia kuzozana ikiwa kuna mtafaruku kidogo baina nyinyi wanandoa. Mmeelewa? Maana mimi nikikosana na bibi yangu na ndugu yangu, nitaacha baba na shangazi watete hivi sasa, kwa sababu wote hawako katika ile position ya mila ile ya kitambo, ambapo wale walikuwa wakiteta vyovyote, baba yule atamruli yule mtoto wake.
Ukioa mtoto wa shangazi yako, tayari huyu mtoto ambaye uko naye ama huyu mke ulionaye unathamini kuwa huyu bado yuko kwa damu yangu, bado ni mwenzangu. Kwa hiyo unamthamini zaidi, ile heshima inakuwa zaidi. Na pia mkitatizika ama mkisumbuana kimaneno, wale wazazi wako karibu sana, wanaweza kufikiana haraka na kulisuluhisha jambo,
Hivi sasa tuweza kuwa tuko hapa, lakini naweza kukuhesabia the whole village ni family moja, kwa sababu kama hatukuzaliwa tumbo moja, basi yule ameoa yule, yule ameoa yule, yule ameoa, mpaka sote tumekuwa kitu kimoja. Huwezi kumtandika mtoto hapa ukasema we mshenzi, umetukana ndugu yako ambaye yuko huko kwenye familia.
Their traditional Bantu lineage names were gradually abandoned and substituted with the Arabic family names. Also, their social structures were as well emerging in folklore and the societal structures subdued by the Persian and Arabic settlers' customs.
Kulikuwa na ngoma kama yaitwa Tuza Moyo, ni sawa, ilikuwa ikitumiwa na hili Tuza Moyo, kina mama na kina baba siku hizi za sherehe. Kulikuwa na sherehe za mwaka, ikiwa kuna mwaka ile sijui yaitwaje, tutafanya ile mila ya kuzungusha mbuzi na nyama, alafu kina mama wakavaa nguo za kiasili, wakaenda baharini kule kusindikiza mwaka, yani kumsindikiza mwaka, alafu wakajacheza alfajiri sana, wakacheza ngoma zao za kina mama. Hata wakimaliza mji huu utapikwa vizuri siku hiyo jioni, ndio itapigwa Tuza Moyo na jigoma ile hiyo ya kusherekea siku ile, watu watavaa, na walikuwa wakivaa siku yani sherehe, Mshirazi atavaa kishirazi, kanzu nyeupe kabisa na alafu na bakora. Usiku atacheza ngoma na kina mama atajipamba vizuri siku ile na kucheza. Sasa itakuwa yapigwa kwa hili. Hiyo ndio sherehe moja tu goma ile nililoliona.
kwa sababu likipigwa mtu akisikia, yule mzee ambaye anaijua akisikia hiyo, anasikiza vizuri, anajua oh, hicho ni kifo, Funzi kumefiwa, ama Shirazi kumefiwa, ama Bodo kumefiwa, atajua hiyo ni ngoma ya kifo. Ya harusi ndio utasikia inapigwa, hiyo ni harusi. Alafu kifo kwenye harusi, wale yule anaolewa kama ni mjukuu wako, yani ni mtoto wa mtoto wako anaolewa, basi yule mama, yule nyanyake Ndio basi anakuja kulipiga, ndio anasikia raha zaidi.
Hapo zamani hivi ukamba ukaligusa wafa lile goma mroro ukalichezea wafa.
Waluchambiwa tu lakini kufa.
Ndio hivyo. Vitu kama vile vingeikwa kwa kukumbusha, si vitu kama ambavyo pengine vimumo, lakini kukumbusha. Hii vile ndivyo ambavyo vafanya ule mwana Kishirazi akawa wana Kishirazi wengi wakati huo wa kike hasa kabarakolebwa wakabikira.
These people for over 20,000 years have been rich merchants of trade and are now finding it very difficult to adapt to this new agricultural farming lifestyle. Historically, their neighboring tribes have treated them as payrolls with no rights, despite enjoying the strongest economic systems and riches from Indian Ocean trade till the coming of the Portuguese.
Mfalume ni aliyekuja ni Mshirazi, ndiye alianza kushika humu. Nasikia? Akaanza kushika humu, aliposhika ndio Mjerumani naye akaingia kumpiga huyu Mshirazi. Mshirazi ndipo sasa alipomtaka mkoloni Prince George, ambaye babaka King George, akampa ripoti hii, nataka uje unisaidie vita.
Amwambia napigwa,
Ha?
amwambia napigwa ni Mjerumani.
Napigwa ni Mjerumani, uje unisaidie. Mwingereza aliingia kazini akapigana mpaka akamshinda Mjerumani, akarudi Tanzania, alikuwa ashaishika. Mwingereza kabaki hapa. Saidi yule naye akaenda zake Zanzibar, ndio akagawa hii sasa pwani mpaka maili 13 sijui ndio mwisho wa pwani, na huku mpaka Taita Taveta ndio mwisho wa coast. Uongozi wa Shirazi ukawa sasa hakuna tena, sasa ni ukoloni, maana aliondoka yule. Mimi nimewahi kuiona bendera pale mji wa kale Mombasa, ya Mwingereza iko juu, ya yule Mwarabu iko chini.
They came here lured by the promise of untold riches, the gold deposits. But nature proved stronger, and they soon had to admit defeat. They adopted maritime tools and systems, including fishing and sailing.
50 700, 50 800, na 50 2400, na 50 2500.
Salama.
Nijagukaba kule nyumbani shilika
La.
na chikava njana chomundani.
Wangwajuma, hicho chipande chimoja utanibanikia, vyo vingine utawaza.
Naam. Sawa, chamchia chachita.
Chochote sasa utachopenda wewe.
Sawa.
The Shirazi social and cultural strata has metamorphosed, making Shirazi men take up duties believed to be for women, such as collecting firewood and fetching water from the well.
Katika wale Washirazi hasa, acha sisi wakubandikizwa juu. Acha sisi wakubandikiza juu. Wale Washirazi haswa, kuna mipaka baina ya bwana na bibi, mipaka ya kufanyiana kazi au mipaka ya kushughulikiana. Kuona kama hivyo hivi sasa, si yule amekuja na samaki, wajibu wake yule samaki aweza kumtengeza huko baharini, akija bibi kazi yake nkumpika tu. Waona, na pengine Mungu aweza kujalia ukamwona bwana wa kikweli wa Kishirazi yapita hapa, utamwona mbeba samaki wake ashawatengeza na kuni. Ilikuwa bibi kazi yake ni pengine kama nkufua, ile kufua pesa nyingine mume aweza kukaa na bwana, ukaona pale bole bwana na bibi wafua pamoja. Tena Mshirazi, nakwambia Mshirazi, ikiwa bibi ni mgonjwa pengine yuauma, hata si muhimu sana kuja ndugu au wani kujafanya. Bibi atamfanyia, bwana atamfanyia bibi yake kila kitu, everything.
Kupika, kumchemshia maji, hayo maji pia yale ya kubandika, bwa bibi aende akaoge. Bwana wa Kishirazi wafanya. Sasa mkifanya kazi kwa ushirikiano, bwana ana kazi na bibi ana kazi zizi za kawaida, si kazi za neneno. Pengine kama si bwana, pengine afua nazi, bibi hakuna nazi, bwana bibi apika, bwana atafuta kuni. Huwa ni maendeleo yatia mapenzi na pia yatia maendeleo pale nyumbani.
Unajua kwetu ni makosa mwanaume kumwona au mwanamke kumwona yuko baharini anavua. Hiyo ni haiwezekani. Ni kitu ambacho huwezi ona mwanamke yuko kwa bahari ametupa mshipi ama anaingia kwa nyavu. Hivyo ni vitu haviwezekani. Ni mwanamume aende amtafutie mwanamke, mwanamke akae nyumbani atulie. Kazi yake ni kulea watoto, kuwarekebisha. Mwanaume kazi yake ni atafute amletee. Kwa hiyo Washirazi si ni vibaya kuonekana mwanamke anatafuta kazi na nini, hizo Kishirazi ilikuwa hakuna.
Cooking is mainly a task for women, and today we will be served a recipe called muhogo wa kwenga, a mixture of cooked sweet potato, cassava, and coconut milk.
Leo tuandaa aina ya vyakula aina mbili, muhogo na viazi, au manga na viazi vindoro na swi wa kocha wa kuchemsha. Unaanza kuchambua magando, kaweka kando, kampasua kidogo kidogo, vipande vipande kama hivi.
Washirazi kwa heshima kubwa sasa.
Alafu kuna nazi wa tui kama lile pale la pili. Kimaliza unatia maji mengi kwenye hivyo vindoro au manga, wabandika, kuchemka. Kama ni viazi vindoro unaweka tui na sukari, hiliki, manga, muhogo, tui na chumvi tu na tui la nazi. Tui ni la nazi.
Tui la nazi.
Hilo ni tui lile la kwanza tunaita tui bubu
Mbona laitwa bubu?
kwa sababu ni zito, zindozoea tui. Haya yalikuwa machicha hayo.
Sasa hiyo ni machicha.
Oh, hiyo ndio machicha sasa. So ni ile maji maji yake yaitwa tui.
Hiliki ndizo hizi waguu wa ndani na tembe za iliki hizo.
Hiyo yachua wapi sasa?
Sisi leo tutapika kando, lakini ukipenda wapika kuchanganya na ukatia nazi na sukari na iliki. Ni hasa hasa Ramadhani unapenda sana kupika manga aitwaye muhogo, na hivyo viazi vindoro wanaita futari. Kwa sherehe tunapenda sana sana kupika pilau, biriani, wali wa mweupe wa mchuzi wa nazi.
Na nimeona hapo ni sufuria ya kitamaduni.
Waweza kufanya mkate wa mchele mle mwenye kile kikaango, ukaponda ukamiminia mule, au ukapikia mchuzi. Chungu cha kupikia sima, wali, kikaango cha kupikia mchuzi.
In this sacred land, Shirazi women have no equal status with their men when it comes to making decisions. For instance, women are forbidden to share same table with their husbands during meals.
Kama pengine bwana yuko peke yake, naweza kula naye, watoto wakala peke yao. Au bwana wengine wanaweza kuambia tuweke chakula tule sote na watoto, kwa sababu watoto wanataka kufundishwa adabu nzuri au jinsi ya kukaa kula au jinsi ya kula. Pengine mtoto anaweza kukaa ameangalia huku, chakula kiko huku, atambua wewe angalia chakula.
Au mimi naweza kula na bwana tuko hapa kando na watoto wako hapa kando. Wewe mbona umekaa hivyo? Usikae hivyo kwenye chakula. Mama ndo anafaa kumwekea bwana chakula. Ama kama siko, kama mimi siko, au pengine msichana amekuwa mkubwa, unaweza kumwambia mpelekee baba chakula, kwa sababu vile jinsi atabeba kile chakula, anaona vile umepakua, umeweka sahani, bakuli, samaki amemkando, ile pia ni kama no practice, ili awe akikua anakuwa na yale maadili ya pale nyumbani. Unamwambia mpelekee baba chakula, anabeba anaenda kumwekea. Firigisi kawaida pia ni ya mzee. Ima akupe ruhusa kwambia si ukule tu, hiyo ni sawa, utakula, lakini ni umpelekee, mwekee firigisi, maini, nyama unampelekea. Alafu akila sasa, yeye hata kama anataka kukurudishia atakurudishia, au mnakula pamoja, nakwambia msi ule ndio utachukua ule, lakini si uchukue tu kula bila ruhusa ya mzee.
Although up to date, the Shirazi consider themselves as of Persian ancestry primarily and more consistently regard themselves as neither Arabs nor recent labor migrants from mainland Africa. Intermarriages with the Mijikenda tribes is draining their ancient rich heritage. They have lost most of their cultural heritage.
Walipoondoka waliondoka waume watupu, hakuna mmoja alikuja na bibi. Unasikia? Walipokuja humu sasa lazima wafanye nini? Waoe. Sasa hapa waoa Mdigo, waoa Mdhuruma, waoa Mrabai, waoa kule kabila. Sasa wale wazee wameishi mpaka wameondoka, wamebaki watoto, watoto wameondoka, wamebaki wajukuu, wajukuu wameondoka, tumebaki sisi sasa. Na sisi tuondoka, hawa ni mpaka wajana.
Little by little, they are losing ground and their territory reduced to an ever smaller area. For Culture Quest, I'm Levis Msumba.